Shetani anasema yes, keep on thinking. Keep on thinking. Ni vitu vizuri tunatakiwa kuvipata, lakini chochote kile ambacho ni cha kwangu, I know I will get it, I will receive it. God will give me direction. Pace yako sio pace yangu mimi. Your time zone is not my time zone. Makusudi yako kwa Mungu sio makusudi yangu. So I know who I am. Tunaimbaga tu, I know who God says I am, what he says I am, but for real we don't even know. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa neema yake. Kwa kusema hivyo basi twende kwenye maneno ya Mungu. Sionei haya Injili kwa sababu ni neno la Mungu, ni uzima, ni neema ya Mungu iletayo wokovu kwa kila atakaye amini, lakini kwa yule anayepotea ni upumbavu. Mambo ya Mungu always ni upumbavu kwa watu ambao bado hawajamjua Mungu, kama ambavyo ilikuwa upumbavu kwangu mimi, ilikuwa upumbavu kabla sijamjua Mungu. Nakumbuka my cousin alikuwa anakuja nyumbani kwetu, kila nishatoa huo ushuhuda. Alikuwa ameokoka sana siku za nyuma huko miaka ya nyuma. Mimi najiendea zangu club, narudi zangu nimejinywea pombe zangu. Yes, I used to drink. I used to go to club. Ninarudi namkuta ananiangalia tu anacheka. Alikuwa ameokoka kweli mchungaji. Ananiangalia anacheka, anasema wewe sikwambii kitu. Nitaongea na wengine wote nitawashuhudia. Na kweli alikuwa anawashuhudia, anakuja ananiambia wewe it's just a matter of time, you are a woman of God. Nakumbuka nilikuwa namkasirikia, namwambia don't tell. Hiyo craziness yenu hiyo ya kuwa unalia bila sababu. I don't want to be that and I will never be that. Basi ananiangalia anacheka. Kila tukikutana mchungaji, she used to tell me that. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Sikushuhudii wala sikwambii kitu. It's just a matter of time. Na nilikuwa napingana naye sana kwa sababu nilikuwa naona nini ni upumbavu. But I thank God kwamba ule upumbavu kaja kudhihirishwa kwangu, nikaona kwamba kweli ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila atakaye amini. So twende kuangalia maneno ya Mungu kwenye Injili ya Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mathayo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Habari ya Yohana Mbatizaji. Maneno ya Mungu yanasema Yohana 3:1 mpaka samahani, Mathayo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Siku ile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lakini nataka tu focus kwenye huo mstari wa pili. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, au tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu twende Mathayo 4 mstari wa 12 mpaka wa 17. Mathayo 4:12 mpaka 17. Maneno ya Mungu yanasema, basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana Mbatizaji akasema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Bwana Yesu akahubiri akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Twende kuangalia Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, maneno ya Mungu yanasema, labda nianzie wa 17 mpaka 19. Matendo ya Mitume 3:17 mpaka 19. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So wakati najiandaa kwamba tunaenda kuongea nini, hii ndio message ambayo Bwana aliiweka kwenye moyo wangu. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana ya kutubu ni nini? Kwa Kiingereza, ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema repent for the kingdom of God is at hand. Repent. Au sisi tunasema tubuni. Maana yake nini? Ukiangalia Kiingereza repent, maana yake tunajua translation kwamba ni ugeuke. Let's say you are going this way, you turn around and you start going the other side. Au ulikuwa unaenda hivi, unageuka unaanza kwenda hivi. So the meaning of repent kwenye neno la Mungu au kwenye Ukristo ina maana kwamba you change your ways. So the true meaning of repent ni kwamba you change of mind. Mindset yako inabadilishwa. Kama ulikuwa na mtazamo, kama nilivyotoa mfano mimi nilipokuwa duniani, mtazamo wangu mimi ulikuwa hii, tunaishi hapa duniani, live all you can, have fun, enjoy, siku moja utakufa, that's it. Lakini when you repent you get a change of mind. Kwanza unajua, unapata ule ufunuo kwamba oh, kumbe kuna maisha mengine baada ya haya, sio tu hapa duniani. Mimi ni roho, ninaishi ndani ya mwili, ninayo nafsi. Mwili wangu utakufa, lakini mimi sitakufa, mimi nitaishi milele. Baada ya maisha hapa duniani, there is a place that I will go, nitaenda kuishi. Lakini how I live today here on earth determines wapi nitaenda kuishi maisha yangu ya umilele. Kwa hiyo unabadilika, mind yako inabadilika, the way you think. Au kwa mfano Mtume Paulo baada ya kukutana na Yesu alibadilika, mind yake ilibadilika kabisa, akaona oh, mimi nilifikiri vile ndo sawa, nilivyokuwa nafanya kumbe nilikuwa sawa, kumbe nilikuwa nakosea, that was not right. Now I know kwamba kuna na makusudi pia ya kimungu kwenye maisha yangu. I am not just here to have fun. I'm not just here to live and enjoy and celebrate and love those who I love. Hapana, niko hapa, kuna makusudi ya kimungu na maisha yangu yako. My time here on earth is limited. Yaani nina kipindi cha kuishi, sio kwamba nitaishi tu. Yaani siku zinavyozidi kwenda, nasogelea mstari wangu, nasogelea koma yangu, kwamba koma yangu itafika ya huu mwili kufa, lakini my spirit man ataishi somewhere. Kwa hiyo repent, tubu, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. So ni kitu gani ambacho Mungu anasema na sisi leo? Ngoja kabla kwanza sijaenda huko, tuangalie Luka, Injili ya Luka 3:8 mpaka 14. Luka 3:8 mpaka 14. Luka Mtakatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 3 Sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 14, maneno ya Mungu yanasema basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye hivyo hivyo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Basi watu walipokuwa wakingoja atakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari ya Yohana, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohana akajibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza vidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeo lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kuikusanya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika. Well, I don't know nimefikaje hapo, lakini nilichokuwa nataka nione kwamba ile toba ya kweli au tubuni, toba ya kweli ni kwamba mzae matunda yatokanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu kwamba tunaye baba. Anyway, anasema kwamba msifikirie kwamba tunaye baba yetu Ibrahimu au whatever, lakini toba ya kweli ambayo inaleta matunda mazuri ndani ya mioyo, na Mungu ataangalia hayo matunda. Na anapozungumzia kwamba Bwana Yesu anakuja, Yohana Mbatizaji akasema mimi sio, anakuja yule ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na yeye ndiye atakayekusanya ngano na atatenganisha magugu na ngano, makapi yatatumwa, magugu au makapi yatatupwa motoni, kwenye moto usiozimika. So kwa hiyo toba ni ile inayotoka moyoni. Toba ni ile inayokuja na kuanza kukubadilisha. Mtu yoyote ambaye anatubu, mtu yoyote ambaye amebadilika, matunda yake lazima yataonekana. Anaweza asionekane the same day kwamba yuko perfect, lakini kadiri anavyozidi kwenda, kadiri anavyozidi kuishi, unaona kwamba huyu mtu anabadilika. Lakini moyo wako ndani yako, your spirit man anakuwa ameokoka kabisa, unakuwa uko sawa na Mungu. So what the Spirit of God amempress in my heart kusema leo ni kwamba jamani, wokovu ni lazima. Tumekuwa hatuhubiri wokovu kiasi cha kutosha. Tumekuwa tunafundishana sana, na toba sio toba tu unatubu kwamba unakaa ninatubu dhambi zangu. Unatubu tubu. Lazima umpokee Yesu na uzitubie dhambi zako kwake na uziungame kwake na umwambie kwamba ninakupokea sasa, wewe unisaidie katika maisha haya ambayo ninaenda kuyaanza. Yohana Mbatizaji alikuja akahubiri, jamani tubuni. Bwana Yesu akaja akabeba kijiti, jamani tubuni. Wanafunzi wakaja, tunaona Peter akabeba kijiti, jamani tubuni. Tumeangalia Matendo ya Mitume 3, tuangalie na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37. Tuangalie Peter na yeye amekuja na meseji gani? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 39. Huyu ni mtume Petro, baada ya kuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha, watu wakasema watu wamelewa, wamekunywa pombe asubuhi asubuhi. Akamwambia jamani, sisi hatujalewa. Hii ni sehemu ya mambo ambayo alikuwa anawaambia, sura ya 37 mpaka 39, akawaambia kwamba mstari wa 37 mpaka 39 sura ya pili, akawaambia itaanzia 36. Huyu ni Peter anaongea kwa makutano waliokuwa Kwamba wamelewa pombe, wamekunywa pombe asubuhi asubuhi, wanaongea lugha isiyoeleweka. Lakini kila kabila lilikuwa linasikia kabila yake. Yaani kila mtu, kwa mfano hapa tuko Wachaga, Wanyamwezi, wa Nyakyusa, makabila mbalimbali, kila mtu alikuwa anasikia kwamba yule anazungumza kabila yangu, yule anazungumza, lakini hawa mbona hawa ni Waebrania, inakuwaje wanaweza kuyasema haya lugha zote? Ndio Petro akaanza kuwaambia. Sasa tunaangalia kuanzia mstari wa 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachomwa mioyoni mwao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nilikuwa tunataka tuone hiyo pati ya tubuni. Kwa hiyo ni kijiti ambacho kilimegwa. Yesu, Yohana Mbatizaji akasema tubuni. Bwana Yesu akaja mwenyewe akasema tubuni, akahubiri, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu afiki kwa Baba pasipokuwa mimi. Atakaye kula mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ndiye atakayekuwa kweli ameokoka au amemwishia Mungu kweli. Akahubiri, akahubiri. Alipoondoka akawaachia kijiti wanafunzi wake, akawaambia, msiondoke Yerusalemu, subirini Roho Mtakatifu atakapowajia, mtakuwa mashahidi wangu, mtahubiri Injili, mtahubiri ya kwamba wokovu unakuja kupitia Bwana Yesu. Watu wanipokee mimi Bwana Yesu, mimi ndiye mjumbe niliyetumwa na Mungu kuja kuukomboa ulimwengu. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtuma mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17 huku chini 18 anasema kwamba kwa maana Mungu hakumtuma Yesu kuja kuhukumu ulimwengu, bali kuja kuuokoa kupitia yeye. Muwaambie watu, muwaambie watu, kwa sababu kuna siku ya hukumu itakuja. Kuna siku ya hukumu inakuja. Mimi peke yake ndiye msaada. Mimi ndiyo njia pekee ya kweli. Mungu anajua kwamba ulimwengu umeanguka dhambini. Tangu wakati wa wazazi wetu wa Adamu na Hawa, dhambi iliingia ulimwenguni. Dunia imetembea katika dhambi. Wanadamu wameniasi. Watoto wakizaliwa wanazaliwa automatically na dhambi ndani yao. Hakuna mtoto ambaye anazaliwa anafundishwa kusema no. No, watoto ndio kama neno ya maneno yale mwanzo mwanzo. Kile unavyosema no, no. Kiburi kiko ndani yetu. Chuki iko ndani yetu. Yaani tumezaliwa na dhambi. Mungu akamtuma mwanawe wa pekee. Baada ya wazazi wetu Adamu na Hawa walipofukuzwa kwenye bustani ya Edeni, wakawekwa malaika na moto ukawekwa wasiweze kurudi. Mungu akasema hapana, watu wangu lazima warudi, ni watu niliowaumba kwa mfano wangu. Nifanyeje? Yesu akasema nitume mimi. Yesu akatumwa, akaja duniani, akafa msalabani, akazikwa, akafufuka, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndio ujumbe unaendelea, jamani tubuni, jamani mrudieni Mungu. Na njia ya kumrudia Mungu ni Bwana Yesu peke yake. Jamani tubuni, rudini kwa Yesu. Huyu Yesu ndiye msulubisha. Mngejua msingemsulubisha, kwa sababu yeye ndiye wokovu mwenyewe, yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia imrudie Mungu. Kwa sababu gani? Kuna siku ya hukumu ambayo itakuja, ulimwengu utahukumiwa. Najua watu wanapenda kusema, oh, sasa itakuwaje Mungu kama alipenda ulimwengu? Ni Mungu gani anapenda ulimwengu alafu ahukumu? Ni Mungu gani tena anafikiria kwamba amewaumba watu anawapenda? Mungu ametuumba na akatupa uwezo wa kuchagua. Ni juu yetu sisi kuchagua. Mungu hajataka kuumba robots as set kwamba you live a certain way. Anasema alimuumba Mungu kwa mfano wake. Mungu ana uchaguzi, alifanya vitu alivyotaka yeye. Kwa hiyo alitaka na wewe uwe na choice. Amekuwekea, lakini kuna hiki na hiki, you choose what you want. Kwa hiyo wewe unachagua. Chagueni hii leo mtakayemtumikia. It's up to you and me to choose tunamtumikia nani. Bwana Yesu alikufa msalabani. Tumeimba damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilimwagika. It's so amazing jinsi ambavyo watu wanataka kutumia damu ya Yesu lakini hawataki kuokoka. Yesu mwenyewe hawamtaki, lakini wanataka kutumia damu ya Yesu. Lakini wanataka kutumia jina la Yesu. Siku ya leo, mtumishi wa Mungu pale ulipo, Mungu anakukumbusha ya kwamba wokovu ni lazima. It's time we preach the gospel of Jesus Christ just the way it is. Wokovu ni lazima, kuokoka ni lazima, ili uweze kwenda mbinguni kukaa na Mungu milele. Kuna sehemu mbili tu, kuna ziwa la moto.
Ishi na Mungu milele. Sio hadithi, ni vitu vya kweli. Tumekuwa muda mrefu hatuviongelei hivi vitu, na nikisema hatuviongelei ina maana the church in general hatuongei. Ukiingia kwenye makanisa sasa hivi utasikia tu baraka, tunafundishana semina za ndoa, semina za jinsi ya kufanikiwa biashara, semina jinsi ya kuvunja laana, jinsi ya kutakaswa, jinsi labda ya kuendelea, labda umefungwa huwezi kuendelea, kila ukijaribu ufike mahali popote. That is well and good. Lakini itamfaa nini mwanadamu akipata ulimwengu wote na kisha apoteze roho yake? Ndani ya makanisa husikii msalaba wa Yesu unatajwa sasa hivi, husikii damu ya Yesu inatajwa, inatajwa pale ambapo inatumika. Husikii watu wanaambiwa jamani, kuna ziwa la moto wa milele, kuna ziwa la moto wa milele, na kuna kitabu cha majina waliotubu katika roho na kweli, na majina yao yakaandikwa kwenye kile kitabu cha uzima, na kuna kitabu kitafunuliwa, majina yatasomwa, watu wataitwa, wewe nenda kushoto, wewe nenda kulia. Na hukumu ya kwanza ambayo mwanadamu atahukumiwa ni kumkataa Yesu. Kumkataa Yesu kwa namna gani? Mbona mimi naenda kanisani, natoa sadaka, mimi ni mzee wa kanisa, mimi naongoza praise and worship, mimi naongoza maombi, mimi kama mimi hapa nasema nasimamaga madhabahuni na hubiri, na wahubiria watu. Sasa nimemkataaje Yesu? Atakayeamini ndani ya moyo wake na kukiri kwa kinywa chake kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, akikiri kwa kinywa chake na akaamini ndani ya moyo wake, huyo atakuwa ameokoka. Halafu anasema atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele ya Baba yangu. It's time we tell each other the truth. It's time we tell our children the truth. It's time the church stands and speaks the truth. Watu wengi hawaisemi kweli. Tunaambiana mambo ya kujengana huu mwili ambao utapita. Wengine tumebaki na siku chache sana za kuishi duniani kama Yesu atachelewa kurudi. Unajiuliza, huyu mtu akifa ataenda wapi? Au okay, labda hujafa, Yesu amerudi. Dokta alishare na sisi juzi kwenye grupu, rafiki yake alikuwa mzima kabisa, ametoka kwenye na familia, everything is well. Njiani kagonga mti. Alikuwa anapita pale kila siku, lakini ule mti akijua kwamba huu mti huu ndio utakuja kuondoa uhai wangu. Alikuwa anapita pale kila siku anaenda nyumbani, lakini hiyo juzi tukapita, boom. Hatujui siku wala saa. Halafu hata kama tutakuwa hai, Yesu atakaporudi, labda Yesu amerudi, maana neno la Mungu linasema kuna watakao kuwepo mpaka siku Yesu atakayorudi watakuwa bado wazima. Mtumishi wa Mungu, wokovu ni lazima. Haijalishi kama wewe ni nabii, kama wewe ni askofu, kama wewe ni mchungaji, sijui mwinjilisti, whatever the title you are carrying in this world, lakini kama hujampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, my friend, you are wasting your time. Utatoa sadaka, tutaitumia. Mchungaji atatumia sadaka kutengeneza, kufanya kazi ya Mungu. Utatumika, utapanga vitu, utaongoza, utafanya kila kitu, sawa, lakini what about your soul? What about your soul? Vipi kuhusu roho yako? Kwa sababu ngoja tuangalie nani hii, Ufunuo sura ya 20. Kanisa limekuwa so deceived, watu wamekuwa so deceived, watu hawasikii. Makanisa yamezaliwa mengi sana, na kuna makanisa mengi ambayo yamezaliwa ambayo for real ukisikiliza sio makanisa, ni club za watu wanakutana. Ukisikiliza nyimbo wanazoimba utasikia Yesu huku mwanzoni. I'm not judging anybody, go do your research. Mimi nasema with confidence kwa sababu nimefanya research. Sikiliza nyimbo ambazo ni za praise and worship, unaona vyombo vizuri, kanisa zuri, yani chandeliers wa magitaa ya bei mbaya, mavinanda. Yani afadhali niende kwenye kijumba cha makuti ambacho wana ngoma moja imetoboka, lakini wanaisema kweli ya Mungu. Kulikweni niende mahali ambapo pana kila kitu, nikiingia oh my God, kuna kagizagiza kana namna fulani, yani nasema this is the place. Lakini injili ya Yesu haihubiriwi, na siku ile mimi Yesu akirudi nikaishia kwenda kwenye ziwa la moto. We have to be very careful tunaenda makanisani.
Tunaimba nyimbo gani? We have to be very careful. Tunasoma Biblia gani? Biblia zilizotoka sasa hivi nyingi, uziangalie. Kama una Biblia yako ya zamani, shika sana ulicho nacho, asije muovu akakupokonya. Ndio sasa najua kwa nini alisema hivyo, akasema kwamba shika sana ulicho nacho, asije muovu akakupokonya. Sasa hivi hamna Biblia zinazotengenezwa hizi. Kama wewe ni msomaji utajua kabisa. Kuna zingine unasoma unafika unashtuka, unasema mbona hii haiko hivi? Ukitafuta ile yako ya zamani ukiweka, kuna mistari imeondolewa kabisa, kuna mistari imebadilishwa, kuna Biblia zimetengenezwa za kuwafaa wale wa jinsia moja, yale maandiko yote yanayowapinga wao wameyachomoa. Sasa kama wewe sio mwangalifu, unasoma Biblia gani? Now that's where the deception comes. We really have to take our salvation seriously. Maisha yetu ya kutembea na Mungu, wokovu lazima tuchukulie serious. As we take serious kama kazi zetu, biashara zetu, tunahangaika kutafuta hela sana, miradi hii na ile, tunafanya uchunguzi jamani, tunapeana nani hii habari, huku kumetokea hiki, jaribu hiki bwana, kuna biashara hivi, kama we tell each other anyways. Kuna vingine tunaambiana, vingine hatuambiani, lakini tunakimbizana na pesa. My brother, my sister, all that is good. Hata mimi nakimbizana, lakini unapokimbizana be alert. Yule baba wa Apple, sijui alikuwa anaitwa nani, na mahela yote, Steve Jobs alimnyenyekea kama alivyokuwa. Kama hela ingekuwa inasaidia yule baba asingekufa. Na wengine wengi na wengine wengi na wengine wengi. Jamani, kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu, na hukumu ya kwanza itakuwa ulimkana Yesu wewe. Revelation ndio hiyo hiyo, Ufunuo, sura ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Ufunuo 20:1 mpaka 15. Kisha huyu ni Yohana aliyeandika, mwanafunzi wa Yesu ambaye alipewa maono haya akiwa kule kwenye kisiwa cha Patmos, kisiwa chenye mateso, makazi ngumu, lakini spirit yake ilikuwa bado iko connected na Mungu. Hakudwell kwenye matatizo aliyokuwa anapitia. Hakudwell kwamba mimi maskini kwanza nimekuwa mzee na hizi kazi ngumu, Yesu nisaidie, mimi nilikuwa mwanafunzi wako. Hakufocus kwenye matatizo au maumivu aliyokuwa anapitia. Spirit yake ilikuwa tuned na Roho Mtakatifu. Ndio maana Mungu aliweza kudownload kitabu cha Ufunuo ndani ya Yohana. Ndio maana pale mwanzo nilikwambia unapopita kwenye magumu, usipumzike kwenye magumu. Don't let magumu yakutoe kwenye connection yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu ni Yohana. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na ni Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena. Tunaona hapo. Kwa hiyo anayetudanganya ni Shetani. Hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Unaweza usielewe sana kitabu cha Ufunuo is very complicated. Kama tukija kupata nafasi, mimi binafsi nikija kupata nafasi kwenye Bible study tunaweza tukashare tukachangia pamoja. Lakini angalia points ambazo nataka tuzione leo. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Tunajua kuna mashahidi wa Kristo ambao walichinjwa, hawaendi bure. Maisha yao hayakwenda bure. Nikaona roho zao waliokata vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Kina Paulo, kina Peter, wote waliochinjwa, waliokatwa, waliosulubishwa, waliochoma moto wa China huko, wanachoma moto kila siku. Waislamu wanaoamua kumpata Yesu wanauawa. Akaziona hizo roho zao. Na hao waliomsujudia yule mnyama. Okay, ni kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Na hao waliomsujudia yule mnyama wala sanamu yake. No, samahani.
Na hao wasio msujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Kina nani hao? Wale waliochinjwa na kuuawa kwa ajili ya ushuhuda wa Kristo na neno la Mungu, wakatawala na Yesu Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuko wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Haleluya. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pande nne za nchi, Gogu na Magogu, na kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawaka, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele na milele. Mstari wa 11, nimesema mpaka mstari wa ngapi? Wa 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mbali na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Kwa hiyo kuna kitabu cha majina na kuna kitabu ambacho wewe kila unachofanya kinaandikwa. Matendo yako yote, kama ni mema, kama ni mabaya, yanaandikwa. Vitabu vikafunguliwa, wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa watu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Iwapo mtu yoyote hakuonekana, yaani kama kitabu hiki kikafunuliwa, wewe wanatafuta Stella Kajuna humu hamna. Labda mjaribu Stella Masanja, hamna. Labda mjaribu tu Stella peke yake, hamna. Alitupwa katika lile ziwa la nini? La moto. Kwa hiyo jamani, ambacho nataka kusema leo, na ninapenda watu wasikie, ninapenda tusikie maneno ambayo ninajiambia mimi mwenyewe, ninawaambia watoto wangu mchana na usiku kila itwapo leo, ninawaambia watu ninaowapenda, ninaombea familia yangu, ninaombea watu wangu, ninaombea jumuiya yangu ya Watanzania, ninaombea community ya Watanzania wapate kujua Mungu, waokoke, kwa sababu for real I really don't want anybody kwenda kwenye ziwa la moto. Tunafikiri kwamba ni utani. This is a serious matter. Na the only thing ambayo itakuponyesha na ziwa la moto ni kuokoka tu, kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umkiri kwa kinywa chako, ukubali moyoni mwako, uamini, uanze kutembea naye. Sawa, najua hata sisi wa ndani ya kanisa tutasimama mbele za Mungu. Of course kutakuwa na, tutaona again kwenye kitabu cha Ufunuo, tutakuwa na reward mbalimbali, wale walio kulingana na uliotenda. Nasema matendo yako uliyotenda. Wengine walijitoa zaidi, wengine walijitoa kwa kutupia tupia, lakini walimpokea Yesu. Wote hatutaenda motoni, tutaenda kwa Mungu, lakini kutakuwa na reward za aina mbalimbali kulingana na ulivyofanya. Wale wengine wameshatupwa kule, yaani kama ulikuwa umemkataa Yesu ni kwenye ziwa la moto moja kwa moja. Tukija kwa Mungu sasa ndio tunaanza sisi kujajua kwamba ulifanya nini, ulitumika kiasi gani, ulisaidiaje watu wa Mungu, Karama nilizokupa umezitumia namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi uje tu uingie huko, hata kama utapewa labda kama kuna hizo taji, unapewa kataji fulani tu kadogodogo, lakini basi angalau umekuwa unakwenda kwenye ziwa la moto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Saa ya wokovu ni sasa. Tomorrow is not promised to anyone, kwa sababu hujui kama utakuwa mzima. Nabii wako unakoendaga asikudanganye. Maanake watu sasa hivi wanasema na nabii wangu, nabii wangu amesema, nabii wangu amesema. Nabii wako ni Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekufia. Mtu yoyote ambaye hakwambii kweli na wewe umekazana, umekaa, umekuwa deceived to the point kwamba you don't even know the truth. Hakwambii unatakiwa kuokoka, anakwambia tulete sadaka tuombe, lete sadaka tuombe. Maombi mengine ukiyasikiliza you are like, this, yani hii ni prayer au ni ile wanasomaga wale wengine inaitwa 40. Kama maneno ya kuniulizia fulani hivi, umsikie Yesu katajwa, husikie basi damu ya Yesu imetajwa. Lakini ni maombi, na watu wa Mungu wanajua kwamba hapa ni kanisani. It's time we wake up. It's time mchungaji, sisi kama watumishi wa Mungu tuamke na kuambia watu kweli, kwa sababu tutakwenda kudaiwa. Mtumishi wa Mungu popote pale kama unanisikia, ni wakati wa kukemea dhambi, ni wakati wa kuambia watu wokovu ni lazima. Utaenda kudaiwa na Mungu, utahukumiwa kwa sababu ya kazi yako wewe mwenyewe na matendo yako binafsi kama wewe, lakini pia utahukumiwa kwa sababu haukuisema kweli ya Mungu kwa watu. Hatuambii watu kweli, au sometimes tunakuwa intimidated. Ukisema huyu naye kila siku wokovu, kila siku wokovu, ukisema huyu naye kila siku dhambi, dhambi, dhambi. Mimi binafsi I decided kwamba I will speak the truth of God. Whatever God tells me to speak, I will speak. Hata ikifika mahali nikapigwa mawe, nikasukumwa pembeni, nikabaki peke yangu kwenye kona, I will speak the truth of God out of love. Kwamba Yesu ndiyo njia pekee ya kweli na uzima, na tunapaswa kuokoka. Hata kama wewe unachunga labda kanisa kujaokoka, lazima uokoke. Kama wewe ulipewa cheo huko, labda umeambiwa wewe utakuwa askofu, umewekewa mikono, lakini hujaokoka, wasikudanganye, lazima uokoke. Kama wewe unaongoza praise and worship au unatumika kanisani kwenye huduma, unafanya vitu vikubwa, mchungaji anaogopa kukuambia ukweli kwamba akikwambia ukweli utaondoka, kwa hiyo huduma itakuwaje? Anakudanganya na hakupendi. Kuokoka ni lazima. Your gift is just a gift. Unatumika ndani ya kanisa sawa. What about your soul? What about your soul? Siku ile ikifika kila mtu atasimama kivyake. And I'm not saying kwamba tu ignore mambo mengine. Let's do everything. Let's do business. Let's get married. Let's get married. Let's get whatever. Lakini tukiwa alert kwamba kunaye Mungu na inawezekana dakika inayokuja mbele, I don't know kama nitakuwa mzima. Kesho I don't know kama nitakuwepo. Au I don't know kama Yesu atakuwa hajarudi, kwa sababu dalili za kuja Yesu kuchukua kanisa ni judgment yangu mimi kwamba zimeshakuwa manifested almost all of them. Mimi binafsi najiambia Yesu anaweza karudi leo, anaweza karudi 5 minutes from now, anaweza karudi kesho. Mungu atusaidie watumishi wa Mungu. Leo sisemi kitu kingine tu, ninachokuambia tu ni kwamba iko nguvu ndani ya damu ya Yesu.